Monduli na mifugo na mifugo ndo kama hii hapo ulivyoiona. Mang'ombe yamenona, yameshiba, yamejaza. Yaani mambo mazuri yote unapata kwenye banda la halmashauri ya wilaya ya Monduli, sekta ya mifugo, na kukutanisha na daktari wa wanyama, lakini pia na mfugaji anaenda kukuelezea uzuri na mwonekano wa ng'ombe mkubwa aliyenona, nyama iliyoshiba kama hii hapo. Na ng'ombe huyu ni aina ya Sahiwal mwenye uzito wa tani 1.02. Na kwa wewe ambao unataka kuja kununua masoko unakaribishwa. Mwonekano wa ng'ombe mzuri kama huyu mwenye nyama nono kama hizi na ameshiba kajaa kama hivi, ni Monduli District Council, banda la mifugo. Karibu sana ujipatie ng'ombe mzuri, lakini pia kujifunza namna gani ya ufugaji bora, na kukutanisha na daktari wa wanyama, lakini pia na mfugaji anaenda kukuelezea uzuri na mwonekano wa ng'ombe mkubwa aliyenona, nyama iliyoshiba, ni amefanyaje fanyaje kuweza kumkuza ng'ombe mpaka akawa namna hii.
Kwa majina naitwa Papuli Mkare, ni daktari wa mifugo. Kwenye ufugaji kuna vitu viwili vya kuzingatia sana sana, ambazo ni chakula pamoja na afya. Ili wanyama waweze kustawi, lazima tuzingatie afya, lakini pia na lishe. Ukiangalia mfugo wetu hapa, tuko katika maonyesho ya Nane Nane ya 32. Kauli mbiu yetu ni tambua soko, ongeza tija, kutekeleza dira ya 2050. Kwenye tija tunaenda lishe pamoja na chanjo, manake ustawi wa wanyama, afya iwe bora. Lakini pia kuna mbari, breed za mifugo. Ukizungumzia breed kama huyu ni Sahiwal. Kwa Kiswahili wanaita mbari. Kwenye hii mbari faida yake ni kwamba wanakuwa haraka na wanafikia uzito wa soko mapema au kwa wakati mfupi. Kitu ambacho kwa hawa wanyama ambao kama hawa, huyu ni zebu, mnyama huyu kufikia kilo 1024 ambayo huyu anayo itachukua miaka 5 au anaweza asifikie kabisa.
Kwa majina naitwa Edi Michael Lekule, ni mfugaji katika kijiji cha Engorika, kata ya Nalarami. Ng'ombe wetu ni aina ya Sahiwal kama tunavyomuona dume wetu hapa. Huyu dume ni kwa ajili ya nyama, lakini pia na maziwa. Hapa alipo ana kilo 1024, ana umri wa miaka 2.5, amezaa mara moja. Tunamuona ng'ombe mwingine yuko hapa. Huyu ni aina ya zebu, yaani ni wa asili kabisa. Sasa tunachokifanya sisi kama wafugaji, tunataka kuboresha mifugo yetu kwa ajili ya kupata tija. Tunamchukua huyu, anampanda huyu. Akishampanda anazaliwa ndama mzuri tu. Kuna ndama yuko pale amezaliwa na huyu dume, kwa hiyo naye anakuwa Sahiwal. Faida yake anaweza akaishi mazingira yoyote. Masuala anastahimili ukame, anaweza kuishi kwenye kustahimili pia magonjwa kama kupe. Alafu pia ukuaji wake, ndama wake wanakuwa wakubwa. Yaani unaweza kumkuta ndama wa mwaka mmoja ni mkubwa kuliko zebu. Zebu yeye anakuwa kwa kudumaa. Ninachowaasa wafugaji wa Monduli pamoja na Watanzania wote, hasa wafugaji kwa ujumla, tutambue soko, zingatia tija kuelekea dira 2050.
Na Monduli pia tuna kuku wazuri namna hiyo, wanaonekana vizuri. Na ufugaji hatujaishia kwenye ng'ombe tu na mbuzi na kondoo, lakini ukitaka kupata kuku wa aina ya Saso hapa umri wa miezi 6, kilo 3 mpaka kilo 4 jogoo, lakini kilo 3 hadi kilo 4 pia mitetea na vifaranga wa mwezi mmoja, unapata mambo mazuri yote haya, afu unaenda kujifugia, unapata nyama nzuri kabisa. Mambo yote ni kwenye banda la halmashauri ya Monduli, hasa banda la mifugo, na hili ni banda la mifugo. Kuku ndo kama hao na vifaranga ndo wale pale ambao vifaranga unawapata wa mwezi mmoja, na uzito wake unajulikana tu, uzito ni mwezi mmoja, vifaranga wanaonekana nadhifu kama hivyo. Wewe unapata wapi ufugaji ulio mzuri? Ufugaji ulio mzuri unapatikana Monduli. Usikae nyuma, karibu kwenye banda letu la mifugo uweze kujifunza mambo mengi.
Ikiwemo kuku, lakini pia tuna mbuzi, tuna kondoo na tuna ng'ombe wakubwa kabisa.